Maisha ni safari, tena ni safari ndefu isiyokuwa na likizo. Kuna kupanda na kushuka, milima na mabonde, kukosolewa na kusifiwa pia. Ila haya yote ni sehemu tu ya maisha ya mwanadamu. Leo hii Mwananchi Digital tumekutana warembo waliomaliza elimu yao ya chuo kikuu katika chuo cha Dodoma, yani UDOM, ambao wanaelezea namna maisha ya chuo yalivyowaangusha katika nyakati tofauti, lakini hawakukata tamaa ya kufikia adhima yao. Leo hii wanahitimisha safari yao iliyojaa walakini kila kona. Hawa hapa wanatuelezea jinsi miaka yao mitatu ilivyokuwa chuoni hapo.
Kwa majina yangu naitwa Dora Alex, nimehitimu chuo kikuu cha UDOM. For sure ilikuwa rahisi, mwenyewe nimefurahi sana siku ya leo kumaliza kwa sababu nimepitia mengi sana. Nilishapata SUP, nilishapata carry over, lakini mpaka nimefikia hapa leo na furaha sana. I'm so excited kumaliza kufika siku ya leo. Moment ambayo siwezi kuisahau ni wakati nilikuwa first year, kuna somo lilikuwa gumu sana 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 sana, nikafikiri kwamba sitatoboa, lilikuwa linaitwa anatomy, lakini nilitoboa kwa uwezo wa Mungu, na mwalimu alikuwa mkali sana, lakini nilitoboa. I'm so happy kwa ajili ya hilo.
Naitwa Winifrida Emmanuel Henry.
Hongera Winnie, hebu tuambie katika panda shuka ya masomo mpaka leo umetamatisha safari yako, changamoto gani kubwa ambayo unaikumbuka na ambayo pengine ilitaka kutatiza ndoto zako?
Asante. Aisee, changamoto ambao nimekutana nayo tangu nimeanza mpaka nimetamatisha leo sana sana ni kuugua, yani kutokuwa na afya njema. Nilikuwa naugua ugonjwa wa tumbo sana, tumbo lilikuwa linanisumbua sana kipindi cha mtihani, lakini sio kipindi cha mtihani tu, ilikuwa inanisumbua na wakati mwingine tumbo ndio lilikuwa ni changamoto sana. Lakini pia na masomo yanachanganya, kuna wakati mwingine unakutana na wakati na kipindi ambacho hutegemea kama ungefaulu au ungefeli kwa kiasi kile.
Unajisikiaje leo?
Najisikia mwenye furaha sana, namshukuru Mungu sana kwa neema hii na kibali hichi na afya hii, kwa kweli nahisi kupendelewa.
Kwa majina yangu naitwa Beatrice Tegemea Lukosi, ni mkazi wa Iringa, ndo nilikotokea. Kwanza namshukuru Mungu kufika mahali hapa kwa sababu haikuwa rahisi. Nilianza first year, tukutana na changamoto nyingi sana, lakini ashukuriwe Mungu hajawahi kutuacha. Na leo tunamaliza kama unavyotuona. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Unaweza ukatuelezea changamoto gani kubwa ambayo ilitaka kutatiza ndoto zako?
Changamoto kubwa ni masomo kuwa magumu, kuna mengine nilikuwa nashindwa, lakini nilikuwa tu najikuta naweza. Ndio namshukuru Mungu hivyo. Lakini changamoto nyingine, yani muda mwingine first year nilikuwa nimepotezewa kitu na kitambulisho, kuingia kwenye mtihani wakakataa UE, lakini ashukuriwe Mungu ninavyorudi nilikutana na mtu amebeba kitambulisho changu, nikarudi nikafanya mtihani vizuri, namshukuru Mungu kwa kweli.
Leo unajisikiaje kwamba
Aisee, nina furaha sana haijaitokea.
Wahitimu wa shahada za uzamivu duniani kote. Kwa hiyo walipokuwa wanatetea tasnifu zao, ulikuwa unaweza ukawasikiliza kutoka upande wowote wa dunia. Na lengo ni kuwatangaza wao, lakini pia ni kutangaza kazi za utafiti zinazofanywa Chuo Kikuu cha Dodoma. Na tulikuwa tunafanya hivyo tukijua kwamba watu watakuwa na interest, lakini pia kuhakikisha kwamba kazi zao ni original, kwa sababu hilo ndio swala la msingi unaposoma shahada ya uzamivu. Na kama ingetokea mmoja wao baada ya presentation yake mtu akaja akasema hii kazi niliifanya mimi miaka 50 iliyopita, maana yake ni kwamba tusingemtunukia shahada hiyo. Na niseme kwa mamlaka ambayo Senate imepewa kwa mujibu wa sheria, hata baada ya kuhitimu ikigundulika kama kulikuwa na udanganyifu kwa tuzo yoyote, Senate inayo mamlaka ya kisheria ya kuinyang'anya. Kwa hiyo, kwa kuwa mpaka sasa hatujapata neno lolote, mimi nimefurahi sana kama Vice Chancellor na timu yangu yote kwamba kwa mara ya kwanza tunahitimisha PhDs nyingi. Lakini kwetu sisi pia tunataka kuleta ujumbe kwa Watanzania na watu wengine ambao wanataka kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma kwamba tunaendelea na maboresho katika program zetu na watu waje kusoma hapa. Kwa mtu anayekuja kusoma, moto wetu sio mahali pa kuhamia. Hapa ni pa kuja kusoma, unamaliza masomo yako ndani ya muda, Halafu unaenda kujenga nchi. Ndio utaratibu ambao tunakwenda nao. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Ninajua bahati nzuri serikali imehamia Dodoma, na ninajua viongozi wengi wanatamani na wangeweza kupata kuja kusoma hapa, waje. Unaweza kusoma ukiwa kwenye ngazi yoyote, alimradi tu uwe na discipline ya kumanage muda. Hiyo ndio siri ya kusoma, hasa ukiwa kazini.
Hii ni Mwananchi Digital na hizi ni taarifa zake kutoka Dodoma. Kwa taarifa zingine nyingi kutoka kwetu, endelea kutembelea katika kurasa zetu kila wakati.